Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Habari za Zanzibar?
Zanzibar kwema.
Zanzibar kwema.
Hey.
Wanasema Zanzibar ni salama, atakaye na aje.
Sawa sawa.
Maana yake ni mzee?
Kwa sababu Zanzibar ni njema, atakayeniaje ni Zanzibar iko shwari na haina shida, yote anakaribishwa.
Yeyote anakaribishwa.
Hey.
Mgeni yeyote.
Mgeni yoyote anatakiwa afike tu, haina shida.
Sawa, mzee wangu, Bwigane TV tumefika hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup ambayo inatarajiwa kuanza kesho kutwa katika uwanja huu wa Amani hapa mjini Zanzibar. Tunawapongeza kwanza kwa ukarabati huu ambao tayari umeshafanyika. Rais Hussein Mwinyi ameshughulika sana kwenye uwanja huu. Ninyi kama Wazanzibari mmepokeaje kwanza maandalizi haya na mnayaonaje?
Sie kwanza tunashukuru Mungu la kwanza, la pili pia tunamshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuchukua juhudi za kuukarabati uwanja huu wa Amani Zanzibar, kwa sababu ndani ya kuukarabati uwanja huu tayari tushafungua milango mingi sana, mashindano mbalimbali yakawemo ya Mapinduzi Cup kwanza yatakuja kwa mwelekeo mwingine ya uwanja. Vile vile tumepata fursa hii, tutakuwa ndani ya AFCON yatatumika kwenye uwanja huu wa Amani Zanzibar, na tunategemea kwa 27.
Yes. 2027.
Na vile vile siku mbili tatu tulisikiza vyombo vya michezo, tunasikia viwanja vya Benjamin Mkapa kule
Mkapa
vimefungiwa. Kwa hiyo tunatamani au tunategemea baada ya kufungiwa vile, tunategemea mechi zitahamishiwa huku za kimataifa.
za kimataifa.
Kwa hiyo hiyo ni faraja kubwa kwa sisi Wazanzibari.
Kwa mfano kama Simba wakija pamoja na Young Africans wakija kwenye michuano hii ya Mapinduzi, kabla ya huko kwenye michuano ya kimataifa, wakija kwenye michuano hii ya Mapinduzi pamoja na timu nyingine, ninyi kama Wazanzibari huwa mnawapokeaje na maandalizi kwa mwaka huu yapoje?
Maandalizi kwanza sisi tunawapokea kwa hamasa kubwa, na mara hii mashindano haya yamekuwa makubwa zaidi, anasema hivyo kwa sababu hata zawadi zile zimekuwa kubwa zaidi.
Hata zawadi
Nafikiria mshindi wa mwanzo atachukua milioni 100, mshindi wa pili atachukua milioni 70. Sasa uone sasa hivi kwa mashindano haya 2023-24 yamekuwa na hamasa zake kubwa, thamani kubwa zaidi kuliko yale yaliyopita.
Kwa sasa maandalizi yapoje kwa upande wenu ninyi kama wakazi wa hapa Zanzibar? Timu nyingi zinakuja kutoka nje ya nchi, inakuwa nakuja kutoka Sudani Kusini, lakini pia kutoka Burundi, pamoja na hizi timu mbili kongwe za Tanzania bara kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. Maandalizi yapoje hasa na mapokezi yenu yapoje?
Maandalizi yako mazuri kwa sababu kesho tukijalwa tunafungua uwanja na hamasa kubwa itakuwepo. Kwa hiyo sie hatuna shaka maandalizi ni makubwa sana, na kesho katika ufunguzi ni hakuna viingilio, ni free kabisa. Sasa wewe tizama hamasa iliyoje. Rais mwenyewe amesema hakuna viingilio, ili ametaka wananchi wote waje kuangalia uwanja ulivyo na burudani kwa pamoja, na ndo maana rais hakutaka game za nchi nyingine mbali, ametaka Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Star. Sasa ujue hamasa imechukuliwa kwa ukubwa zaidi.
Sawa sawa. Ni katika kuhudumisha pia muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar.
Ni sawa sawa katika kuimarisha muungano wetu wa Tanzania, wa Tanganyika na Zanzibar.
Sawa sawa. Ni muda kidogo tumeona, ni toka muda mrefu sana tunaona kwamba timu, wachezaji wengi, viungo, mafundi wa mpira wanatoka katika visiwa vya Zanzibar, na hivi sasa tunapozungumza kuna Faisal Salum, lakini pia kuna Mudathir Yahya Basi, lakini pia Young Africans juzi wamemsajili mmoja kati ya vijana wenu Shekhan Ibrahim kutokea JKU. Kwa upande wako wewe kama mdau wa soka lakini pia kama mkazi wa Zanzibar, huyu Shekhan Ibrahim unamfahamu kama mchezaji wa aina gani?
Shehani tunamfahamu ni kijana mzuri na anatokea na kwanza chipukizi huyu, anatokea katika timu ya JKU na bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo sisi kama Zanzibari tumepokea kwa furaha kubwa kijana wetu kuonesha kipaji cha hali ya juu. Kwa hiyo tumefurahia zaidi sana.
Sawa sawa. Na mwendelezo wa kiwango cha Faisal Salum, ukiangalia kwa sasa anaongoza kwa ufungaji kwenye klabu yake ya Azam akiwa na mabao 8, unazungumziaje?
Mimi namwombea Mungu aendelee kuwa na mwendelezo wake tu, aendelee kuwa vizuri zaidi.
Unadhani kesho mechi itakuwaje baina ya huku Faisal na Mudathiri, lakini upande mwingine wapo akina Sure Boy, akina Mzamiru Yassin? Umefurahia kwanza?
Mimi furahia na imani yangu kubwa wenzetu kule upande wa pili Kama kawaida.
Mapema mnawanyoosha.
Mapema tu tunamaliza kazi. Mapema tu.
Wao
Wao wenyewe wanajua tunapokutana na Zanzibar.
wanajua shughuli ni shughuli.
Wanajua shughuli ipo. Tena shughuli ipo pevu. Kwa hivyo sema mapema tunamaliza kazi.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa wale ambao wanaamini kwamba huenda kesho Zanzibar Heroes wakalala kwa ndugu zao?
Mchezo ni mpira miguu na matokeo matatu. Ni kuna kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Sitabiri moja kwa moja tukasema tunawanyosha, lakini mimi nitafurahia zaidi tuwanyoshe vijana wa Kilimanjaro Star.
Muonyeshe boli
Tuoneshe bole. Unajua nyumbani pana vipaji vingi sana na wao wenyewe wanajua hapa Zanzibar.
hapa Zanzibar. Viungo wengi sana.
Viungo wengi sana. Kwa hiyo tunaomba Mungu sisi tuwanyoshe, kesho ifike kwa salama, tuwafurahie.
Kesho ifike tufurahie.
Maana patakuwa na furaha mbili, ya ufunguzi na kuwanyosha vijana.
Sawa sawa, basi tumalizie na hii hapa. Kuna hii ili ongezeko la timu kutoka nje ya nchi. Msimu uliopita Mlandege aliibuka na ubingwa wa michuano hii ya Mapinduzi, lakini kulikuwa kuna timu chache ambapo kila kundi lilikuwa na timu tatu. Mara hii kumekuwa hadi na timu kutoka nje ya nchi kama Vitalo ya Burundi, lakini pia kuna Jumuso ya Sudani Kusini. Kwa upande wako unadhani hii inaongeza nini hasa?
Hii inaongeza morali zaidi kuliko kuwa na timu za hapa hapa nyumbani tu. Ukachukua na timu zile za nje, inakuwa yale mashindano yanakuwa makubwa zaidi kuliko zile, ushindani unakuwa mkubwa kuliko zile timu za nyumbani peke yake. Lakini ukachukua timu za nje, inakuwa ule ushindani unakuwa ni wa mkubwa zaidi na unavutia zaidi kuliko kwa timu za nyumbani peke yake.
Lakini pia kumekuwa kuna ule utaratibu, unakuta labda timu zingine zinaleta vikosi vya vijana, wanawapa wachezaji wengine mapumziko. Unadhani hiyo imekaaje kwa upande wenu?
Hiyo sio nzuri kwa sababu tunataka mashindano yawe na ushindani mkubwa. Sasa unapoleta timu kama za vijana kidogo inakuwa inatoa ladha fulani ya mashindano.
Kwa upande wa hapa visiwani, timu gani kati ya Simba pamoja na Yanga, timu gani na mashabiki wengi kwa maoni yako?
Mimi kwa maoni yangu naona Yanga wana mashabiki wengi zaidi.
Tosha.
Wa kutosha kuliko Simba.
Hata hapa uwanjani wanawashangilia sana Yanga.
Hata hapo uwanjani.
Vipi kama zikija Simba pamoja na Yanga wote wakaja kuutumia uwanja wa Amani kama uwanja wao wa nyumbani kwa ajili ya mechi za kimataifa?
Itakuwa kwetu sio ni vizuri zaidi. Kwetu sisi itakuwa vizuri zaidi na itakuwa lile lengo lilotakiwa na Mheshimiwa Rais itakuwa limepatikana zaidi.
Limetimia.
Limetimia. Maana Mheshimiwa Rais ametumia gharama kubwa sana kuukarabati uwanja huu. Kwa hiyo wakaja wakatumia kutumia uwanja huu, itakuwa lile lengo limepatikana uzuri zaidi.
Sawa, neno lako la mwisho sasa kuwakaribisha wale ambao wanasema, wale ambao wanajishauri shauri waende kwenye Mapinduzi Cup ama wasiende msimu.
Mimi napenda watu wote wajitokeze waje kwenye Mapinduzi Cup. Waje kuone game, waje kuona uwanja, vyote vitu viwili waje kuangalia. Waje kuona uwanja, waje kuona na game. Vitu vizuri vilivyopo kwenye uwanja wa Amani Zanzibar.
Bana, nimekuja hapa nikasema au hapa nipo Ulaya hapa eh?
Hapa ni Zanzibar, Amaan Stadium. Ndo tupo hapa.
Niliposoma lile neno Amaan Stadium Zanzibar ndo nikasema bwana, sijakosea njia, nipo sehemu sahihi.
Hapa hujakosea, ni Amani Zanzibar yenyewe. Isipokuwa mabadiliko tu, uwanja unapendeza. Tuombe kesho ifike, vyombo vya habari vyote najua vitarusha. Kwa hiyo hapa ni Zanzibar yenyewe bwana.
Nimefurahi kufika hapa.
Haya bwana, tunashukuru.
Asante sana.
Kufika, asante sana.
Labda jina lako?
Naitwa Isa Alfanisa.
Isa Alfanisa. Mkazi wa hapa Zanzibar.
Mkazi wa hapa Zanzibar.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Haya.